Yesu mwamba. Haleluya. Mwamba ni Yesu, mwamba wa uzima. Tukiwa ndani yake tunao uzima. Yesu yetu, Yesu wetu, Yesu. Makofi kwa Bwana, makofi kwa Bwana. Yesu ni mwamba wa uzima. Amefanya tuwe hapa siku ya leo, ametutendea matendo makuu. Leo tuna wimbo kwa
Kuharibu kila njia, kila mishale, kila uharibifu wa shetani ndani ya maisha yetu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina, amina. Amen. Amina.
Amina.
Maombi ya bila kukoma. Nikikumbuka wakati Yesu, neno Mungu linatuambia kama wakati Yesu ameenda mlimani kwenda kuomba, wakati anajua kabisa muda wake wa shida, muda wake wa ziki, muda wake wa matatizo umekuja, alipanda mlimani kwenda kuomba, na katika kwenda kuomba aliwatenga wanafunzi katika aina mbili, aliacha wa kwanza, aliacha wa pili, akajitenga yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno Mungu linatuambia aliomba, na katika kuomba alishindwa kujizuia, hakukata kuomba, aliomba maombi, na katika kuomba maombi mpaka toni ya jasho lake ikageuka kuwa damu.
Amen.
Haleluya,
Amina, amina.
Amina.
haleluya!
Amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Biblia inatuambia maombi ya bila kukoma, kwa sababu maombi ni silaha kubwa ya Mkristo, na Mkristo akiwa na maombi ni vigumu sana huyu Mkristo kujaribiwa
Amina. Amen.
Amina.
akiwa na maombi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Unaweza ukasoma neno la Mungu kama huna maombi ni shida.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hakuna askari ambaye anaweza akawa yupo vitani na anatembea bila silaha. Sasa sisi wanatuambia tuombe bila kukoma, maana ni kusema wakati wowote tuwe na silaha zetu tayari, tuwe nazo kwa sababu tuko vitani. Na maombi wanayotuambia ni maombi ya bila kukoma kwa sababu tuko vitani. Wiki iliyopita nilikuambia kwamba shetani anazunguka zunguka, na katika kuzunguka kwake anatafuta mtu ili ammeze. Sasa katika hali ya maombi utajiepusha na kila mishale, utajiepusha na kila vita, utajiepusha na kila majaribu, utajiepusha na kila mitego ambayo shetani anaweza kuwa ameitega kwa ajili yako kwa sababu ya maombi.
Amina. Amina. Amina.
Mpe Yesu makofi ya shangwe.
Amina, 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 amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Wiki iliyopita nilikuambia ya kwamba wakati unapokuwa umebarikiwa, wakati unapokuwa umeinuliwa, tayari umeongeza maadui.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina, amina.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Unajua, niseme kama vile uwanja, unaweza ukanunua uwanja na ule uwanja wasijui kwamba kuna mtu, lakini anza kujenga uone. Anza kujenga tu, umenunua ule uwanja upo, lakini haujaanza kujenga, hawatajua kwamba kuna mtu. Lakini utakapoanza kuweka msingi, wataanza kusema nani pale kuna mtu, nani anajenga? Unaanza kuweka msingi, unatoka kwenye msingi, unaanza kupandisha. Katika kuanza kupandisha ndivyo maadui wanavyofanya nini, wanavyoongezeka. Na katika kuongezeka kwa maadui, hakuna kitu kingine kitakachokusaidia wewe kutoka pale usipokuwa nini, usipokuwa maombi ya bila kufanya nini, ya bila kukoma. Haleluya. Baba, nataka kulala, naomba ulale na mimi. Nasi baba, nataka kulala, naomba ulale na mimi. Mwisho. Lakini mtu aliye na maombi ndani yake, mtu ambaye ndani yake mna kitu, maombi yake huwa ni maombi ambayo yanabubujika, maombi ambayo yana msingi, maombi ambayo yana hoja. Na ndio maana Biblia inasema kwamba leteni hoja zenu, tena hoja zenye nguvu kwake. Sasa hoja yenye nguvu unaileta wakati ndani yako kuna maombi. Haleluya,
Amen.
Amina.
haleluya.
Amina.
Amina.
Maombi yanatuleta karibu na Mungu kwa sababu ni mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ndio maana tuliposoma katika Zaburi 94 na mstari wake wa 9 ilituambia kwamba yule anayeweka sikio anasikia. Maana ni kusema ya kwamba Bwana husikia. Kwa nini anasikia? Sikio lake liko tayari kusikiliza yule anayemuomba.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amina.
Amen, amen.
Amina.
Soma hiyo Zaburi 94. Wao wanapokuwa wamebarikiwa wanaacha kuomba, wanafikiri ya kwamba tayari hivi maombi yao yamejibika, hivi maombi yao yamejibiwa tayari, hawana haja tena ya maombi. Lakini unapokuwa umejibiwa, tambua ya kwamba tayari kuna vita vingine zaidi kuliko hata hivyo ambavyo ulivyokuwa navyo kabla hujajibiwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Paulo akawaambia watu wa Tesalonika kwa ajili ya maombi, akawaambia kwamba muombe bila kukoma, kwa sababu huyu adui anayetafuta maisha yenu, huyu adui anayetafuta familia zenu, huyu adui anayetafuta kanisa la Bwana hawezi kuondoka, hawezi kushindwa bila kuwa na maombi ya bila kukoma.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Baba nataka kulala, naomba ulale na mimi. Nasema baba nataka kulala, naomba ulale na mimi. Mwisho. Lakini mtu aliye na maombi ndani yake, mtu ambaye ndani yake mna kitu, maombi yake huwa ni maombi ambayo yanabubujika, maombi ambayo yana msingi, maombi ambayo yana hoja. Na ndio maana Biblia inasema kwamba leteni hoja zenu, tena hoja zenye nguvu kwake. Sasa hoja yenye nguvu unaileta wakati ndani yako kuna maombi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Maombi yanatuleta karibu na Mungu kwa sababu ni mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ndio maana tuliposoma katika Zaburi 94 na mstari wake wa 9 ilituambia kwamba yule anayeweka sikio anasikia. Maana ni kusema ya kwamba Bwana husikia. Kwa nini anasikia? Sikio lake liko tayari kusikiliza yule anayemuomba.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Soma kitabu cha Waebrania sura ile ya kwanza na mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, lakini kuhusu malaika alisema, amewafanya malaika wake kuwa upepo
Linasema nini? Aha. Alisema amewafanya malaika wake kuwa upepo
na wahudumu wake ndimi za moto.
na wahudumu wake kuwa ndimi za moto. Kwenye hiyo Biblia yako inasemaje?
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Waraka wa Waebrania sura ya kwanza na mstari wake wa 7.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, na kwa habari za malaika
Linasema nini? Na kwa habari za malaika asema, afanyaye malaika wake kuwa upepo na watumishi wake kuwa miali ya moto.
asema, afanyaye malaika wake kuwa pepo na watumishi wake kuwa miali ya moto. Amen.
Amen. Maana wewe una Sikia maombi yangu. Sikia maombi yangu. Wewe jibu maombi. Wewe jibu maombi. Wewe jibu maombi. Sikia maombi yangu leo. Sikia maombi yangu leo. Inayoleta kwako. Inayoleta kwako. Inayoleta kwako. Pigana vita vyangu. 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 Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Anza kumweleza Bwana vita vyako, anza kumweleza. Omba sasa katika jina la Yesu. Anza kumweleza sasa shida yako. Anza kumweleza sasa vita vyako. Anza kumweleza sasa Bwana vita vyako. Anza kumweleza sasa Bwana maombi yako. Anza kumweleza sasa Bwana. Omba, usimwangalie jirani yako. Yesu, mwangalie jirani yako. Omba, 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 omba. Omba, mwambie Bwana pigana vita kwa ajili yako. Kama vile Mordekai alivyomwambia, kama vile Mordekai alivyomwambia, kama vile Mordekai alivyomwambia. Omba, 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 omba. Niajibu maombi Bwana, kama jibu maombi. Omba bila kukoma. Huyu Bwana akafanya njia kwa ajili yako. Huyu Bwana akafanya kitu kwa ajili ya maisha yako. Omba leo tuko mwisho maombi. Leo ndio mwisho maombi. Omba kabisa ukimaanisha. Baba, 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 katika jina la Yesu Kristo. Kwa laana yoyote ambayo imesimama, kwa laana yoyote ambayo imesimama, kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya kanisa lako, kwa ajili ya uchumi wako, kwa ajili ya baraka zako, inasambaratisha. Omba, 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 vunja na kuteketeza. Mungu anayejibu maombi, ayajibu maombi yako leo, ayajibu maombi yako leo, ayajibu maombi yako leo, ayajibu. Omba, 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 ukimaanisha, omba ukimaanisha, omba, omba. Sambaratisha kwa madhabahu ya Yesu, sambaratisha katika madhabahu yote ya kushika, sambaratisha katika madhabahu yote ya kushika, sambaratisha, omba, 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 omba.
Yako, nasimama kwa ajili ya ndoa yako, nasimama kwa ajili ya kila lolote lililokuwa kwako. Omba, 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 sambaratisha teketeza, omba teketeza kwa mamlaka, yoyote aliyekuza mamlaka, yoyote aliyekuashiria ushirikina. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Moto! Mwambie Bwana naachilia moto. Mwambie Bwana naachilia moto. Naachilia moto. Achilia moto, achilia moto, achilia moto. Achilia moto, achilia moto, achilia moto. Achilia moto ndani ya makanisa. Achilia moto ndani ya kanisa. Achilia moto ndani ya mipaka. Achilia moto ndani ya popote. Moto wa Bwana teketeza. Moto wa Bwana walinda. Moto wa Bwana sambaratisha. Kila lolote iliyosimama, hiyo vita ya kila chuki. Inayosimama kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya kila ushirikina, inayosimama kwa ajili ya hatima yako. Kwa uwezo wa jina la Yesu, kwa uwezo wa jina la Yesu, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Washa moto, washa moto, washa moto. Washa moto, washa moto, washa moto, washa moto. Mwambie Bwana nimefunga na kuomba. Nimefunga leo na kuomba. Ile kazi unasimama, ile kazi unaonekania, ile kazi unaizidisha kwa ajili yako. Wewe Mungu aitumikie kwa ajili yako. Omba, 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 mpaka mwisho. Nahitaji nisikie sauti yako. Nataka nisikie sauti yako. Nataka nisikie sauti yako. Nataka nisikie sauti yako ukiomba. Bwana sikia maombi yako leo. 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 Omba, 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 angusha kila kuta linaloinuka, angusha kila kuta iliyosimama ndani ya maisha yako, angusha kila kuta iliyosimama kwa ajili ya ndoto yako,